Ruto's and his deputy Rigathi Gachagua's inauguration held at the Moi International Sports Center, Kasarani. The leaders lauded Kenyans for being peaceful throughout the electioneering and transition period, saying Kenya has indeed proved it's ahead of the pack in matters democracy. KTN's political affairs reporter Emmanuel Tor with the details.
It was a historic day that saw at least 17 sitting heads of state and governments from Africa and beyond converge at Kasarani to witness the inauguration of President William Samoei Ruto and his deputy Rigathi Gachagua. The number being the largest the country has ever received during the swearing-in ceremonies in the past regimes.
Karibu sana Mheshimiwa Rais, tunakuenzi.
And three from the East African community got an opportunity to address the country as they heaped praise on the fifth president of Kenya.
Hongera kwa Mheshimiwa William Ruto kushinda uchaguzi. Namshukuru Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa kuongoza Kenya kwa miaka 10 iliyopita. Hongera.
Wakenya na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa ujumla wanatazamia kwa hamu uongozi wako ndugu yangu Ruto, ambao utachukua sio tu kuipeleka nchi yako mbele kwa kimaendeleo, bali pia kuimarisha ushirikiano wa kikanda.
Kenyans were also lauded for keeping peace before, during and after the general election.
Kama kuna zawadi mlioitoa kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki mwaka huu ni zawadi ya amani mlioiweka katika uchaguzi.
Mumeshinda, mumeshinda shetani ya vita. Hongereni sana.
The East African community politics also took center stage.
I would advise Africans to know